Naam, so dakta mpenzi mtazamaji, karibu katika kipindi cha Talanta na Sanaa. Kama ilivyo ada na kawaida ama ibada, tunasema ndani ya Talanta na Sanaa tunakuletea talanta tofauti tofauti, washikadau tofauti tofauti, na tutakuwa tunalonga mambo tofauti tofauti katika kipindi cha leo. Nikukumbushe kabla ya kuweza kupiga hatua yoyote, siku ya leo tunakujia moja kwa moja kutoka katika moja kati ya hoteli ya kifahari zaidi inayofahamika kama Pride Inn Diani, na hapa ndipo nyumbani pa wewe Mkenya ambaye siku zote uko hapo na unahisi kuwa wewe si mtalii. Nataka tukukumbushe kuwa hata wewe pia ni mtalii, kwa sababu huduma zake zinafurahisha, zinavutia na zipo kwa ajili yako, sio kwa ajili ya wale wengine tu wenye tabaka lingine, bali kwa kila mmoja. Mpenzi mtazamaji, kama ilivyo ada na kawaida, hii leo tutakuwa tunasemezana pakubwa zaidi kuhusu talanta na ni vipi zinakuzwa, na niko naye mkereketwa ndani ya studio zetu siku ya leo ambaye si mwingine bali ni Mr. Mwachausa, ambaye nitakuwa nampatia fursa aweze kujitambulisha vizuri, na nitakuwa nampatia fursa pia aweze kutueleza leo amesafiri na kipi kwa ajili ya wewe mtazamaji. Mie nafahamika kama Andala Francis Dennis. Kwa hiyo andamana nami ninapoanza kuandika na kalamu hii ya Talanta siku ya leo. Karibu sana Bwana Mwachausa ndani ya Talanta Mwanza Media.
Shukran sana brother Andala.
Yes, naomba ujisikie uko nyumbani, uenjoy mazingira kwa sababu yes, kwa sababu wewe ni mkereketo wa masuala ya talanta.
Mimi buheri wa shururi hapa hivi, na pia nishakuja Pride Inn, najua mambo yake yako namna gani.
Naam.
Ukija hapo unajinafasi.
Asante sana. Kwa mara ya kwanza mpenzi mtazamaji, tumepata mmoja kati ya mgeni ambaye ako na ile experience ya hoteli hii ya Pride Inn. Kwa hiyo sijui hapo ulipo unasubiri nini, Bwana Mwachausa?
Naam brother.
Pengine kwa haraka haraka tuanze kwa ujitambulishe majina yako vizuri, unafahamika kama nani?
Naam.
Kwa sababu mimi huenda nakujua, lakini kuna mtazamaji wangu pale nje kwa njia moja ama nyingine pengine hajakufahamu sana.
Naam.
Mpatie fursa aweze kujua.
Aha. Asante sana. Mimi kwa majina kamili ya kitambulisho naitwa Mohamed Ali Mwachausa.
Naam.
Naam, mimi ni mzaliwa wa Msambweni katika gatuzi zima la Kwale, ijapokuwa babangu kitivo chake ama kitovu chake kinatoka Diani.
Yes. Naam. Okay.
Wao ni watu wa Diani, familia kubwa ya kina Mwachausa.
Umetaja neno kitivo na nina uhakika kabisa hata wapiga picha wangu kidogo wamepata kumbukumbu za moja kati ya dimba la Mama Masito ambapo tulipata fursa ya kuweza kusemezana na wewe, ambapo tuliona Kitivo FC ikizamisha Denmark FC goli moja bila jibu.
Wakaibuka kidedea dhidi ya Denmark na ni majirani.
Yes. Kwa hiyo umetoka nyumbani, kwa hiyo ilienda nyumbani.
Na ilienda nyumbani, na kwa bahati nzuri mimi pia ni jirani wao, maanake mimi siku hizi naishi Kombani.
Okay, sasa tunapo
Kwa hivyo Kombani jirani wangu ni Denmark, alafu Denmark jirani yake ni Kitivo.
kwa hiyo kuna uwezekano hata wewe ulichangia ule ushindi.
Nilichangia katika kufurahia ushindi, labda sikuchangia katika kuleta ushindi, lakini nilichangia katika kufurahikia ushindi, maanake ni ushindi wa watu wa Waa.
Naam. Naam.
Naam.
Bwana Mwachausa, kuna kitu nataka tuweze kukizungumzia kwanza kabisa, kwa sababu kwa kawaida kuna fahari ya shujaa ambaye ametoka katika mtaa wako.
Naam. Naam, naam.
Nazungumza hivi nikijaribu kumaanisha kuwa kuna mtoto pale nje, kuna kijana pale nje, kuna mama pale nje na kuna binti pale nje ambaye atakuwa anatazama mazungumzo haya kwa njia moja kwa moja.
Naam. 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 Naam, naam.
Nataka tuweze kumtendea haki yule binti ambaye yupo katika mtaa lakini hajui Bwana Mwachausa kama alikulia katika huo mtaa. Yupo katika shule lakini hajui kama Bwana Mwachausa alikulia katika hiyo shule. Kwa kifupi, najaribu kuuliza utupatie tu historia yako.
Naam, naam.
Mwachausa ni nani tunapozungumzia kuzaliwa kwake, kukua kwake, kusoma kwake na ikakuwaje kuwaje akajipata ndani ya Samba Sport Youth Agenda.
Naam. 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 Mimi niseme tu kwamba story yangu ni ndefu, ina vichekesho vingi na ina vilio vingi, lakini kwa ajili ya leo nadhani nitajaribu kuifupisha ili iweze kukidhi mahitaji ya muktadha wa leo, lakini isiende nje sana, maanake ikienda nje sana hamtuniuliza swali lingine, itakuwa historia peke yake itaendelea.
Naam. Yes. Naam. Naam.
Mimi nilizaliwa Msambweni kwa wazazi ambao kwamba ni Wadigo, na kwa bahati mbaya hawakupata fursa ya kwenda shule, aidha madrasa ama shule za kawaida.
Yes.
Kwa hivyo nilizaliwa katika niseme hali ya uchochole ama umaskini ule unaotajika, yani umaskini wa kikweli, umaskini wa kukosa labda hata chakula cha asubuhi, umaskini wa kukosa sare za shule, kukosa vitabu vya shule, umaskini wa kushikwa na magonjwa ambayo yanaonekana kama magonjwa ya maskini.
Yes. Naam.
Mimi Katika watu walikuwa wanaugua funza ama Wadigo wanaita aganda. Mimi naona kama ingelikuwa ni tuzo, ningechukua tuzo la mwenye waganda wengi kabisa kutoka Msambweni. Na si wa vidole vya miguu peke yake, mpaka kwenye magoti na mikono. Huo ndio maskini ambao kwamba naweza kuelezea. Nilisuffer scabies ama upele. Nilisuffer magonjwa mengi ambayo kwamba watu wana ya hadithia kwamba ni katika mfano wa maskini. Nilikuwa na acne na hizo scabies na nini na nini. Nilikuwa na utapia mlo, manake hali ya chakula ilikuwa si rahisi. Na lakini vile vile kwa sababu nilikuwa katika mazingira mazuri, wazazi wangu japokuwa hawakwenda shule walikuwa ni wachapakazi sana. Marehemu mamangu, Mungu amrehemu, Mama Aisha kwa jina maarufu Mwana Maua kutoka Msambweni, alikuwa katika wanawake shupavu sana ambao kwamba walikuwa si wavivu kulima, kucheza vyama na kusimamia jamii. Fauka ya kwamba tulikuwa maskini, lakini sikumbuki siku ambapo kwamba tulilala njaa, kwa sababu mama alikuwa ataenda kuhangaika kama ni shambani kama ni wapi, lakini jioni lazima tupate chakula. Hapa asubuhi na mchana hiyo ni yako mpasi ndefu. Lakini mama alikuwa atahangaika kisha jioni hatukosi. Kwa hivyo hizo ni katika zile sifa ambazo kwamba alikuwa nazo. Sifa nyingine, mama alikuwa hapendi mchezo na masomo, pamoja na kwamba alikuwa sisi ni watu ambao kwamba hatujiwezi, lakini kila tukifunga shule ananiuliza unkwa namba ngapi? Yeye hajui max wala nini, unkwa namba ngapi? Na ukisema unkwa namba 3 ama namba 2, hiyo ni kofi. Maana anajiuliza, anakuuliza unkwa namba 2 kwa sababu moja haikuweko ama vipi? Kama kulikuwa na nafasi namba 1, mbona haukuwa wewe? Hayo ndo mazingira ambayo kwamba nililelewa. Nilisomea Jomo Kenyatta Primary School pale Msambweni. Pamoja na niseme changamoto nyingi, lakini Mungu akaniwezesha nikaweza kupita mwaka 2000, niseme Kiingereza maana sije Kiswahili kanichanganya.
Naam.
1994.
Okay, mwaka 1994.
Ehe, hiyo ni yako sasa hiyo. Ndio nikamaliza Jomo Kenyatta Primary School, nikaitwa shule ya upili ya Mangu, ambapo kwamba ndio shule nzuri sana wakati ule, ilikuwa ndio shule best katika Kenya hii. Shule ambayo ilikuwa inatajika kwamba inafundisha mpaka urubani unapokuwa katika sekondari. Yaani shule ambayo kwamba ni ya sifa, kila mtu alikuwa watu tajika walikuwa wangependa watoto wao waende kule. Lakini kwa bahati mbaya hatukuwa na uwezo wa kifedha wa kwenda Nairobi Mangu High. Na katika hali ya pita pita kutafuta ufadhili mpaka kwa madisi na kina nani, wakati ule ilikuwa hakuna hizi bursary tunaziona saa hizi. Tukakosa namna. Mimi nikabaki kwenda makutini na mamangu. Mamangu alikuwa ana desturi na wake wengine kurauka kwenda Kitaruni, kuna mahali kunaitwa Kitaruni, kwenda kununua makuti ya mnazi. Narudi nyumbani tunasuka viungo ama lile naita thatch. Tunasuka thatch, tunauza, tunatafuta mkate wa siku. Kwa hivyo mimi nikasema mambo ya shule yamekosekana, kwa hivyo kitu nitafanya nitakuwa nikienda na mamangu kumsaidia kutafuta makuti na kuja nyumbani kumsaidia kusuka. Tukipata mteja tunapata mkate. Baada nadhani kama mwezi na nusu hivi akatokea Msamaria. Babangu wewe ni mtu wa kazi za mkono. Mtu alikuwa akijenga na kijiko. Sasa kuna bwana mmoja unfortunately pia ni marhumu, anaitwa Professor Mohamed Haidar, alikuwa anamjengea ukuta wake, hii perimeter wall. Na katika ile hali ya simanzi akamuuliza, akamwambia, bana, mimi nina mtoto wangu amepita, ameitwa Nairobi, lakini hajaenda shule kwa sababu hatuna uwezo. Na nimepita pita kila mahali lakini nimekula mwande, hatujapata mahali pa kuweza kumsaidia. Nikuulize wewe shekhe, labda una njia ya kuweza kumsaidia mtoto wangu. Basi kama bahati, yule bwana alikuwa ni mmojawapo katika board of trustees wa Sheikh Khalifa. Na alikuwa na utajo, alikuwa na influence. Akamwambia basi muulize mtoto kama ako tayari, mlete mtoto nimuulize kama ako tayari kusoma Mombasa ama lazima aende Nairobi. Kama ako tayari kusoma Mombasa mimi nitamsomesha. Na kama kweli nilipoitwa, nikaulizwa swali, nikasema mimi haja yangu ni masomo. Na Profesa Mohamed Haidar akaniandikia note mimi na mzee wangu, akanambia siku fulani nenda Sheikh Khalifa utapata admission letter na utaenda mahali fulani utapata uniform za kuanzia na vitabu. Basi safari yangu ya sekondari ikaanzia hapo.
Naam.
Nikapata afueni ya kusoma sekondari. Lakini baada ya miaka 3, mimi nikiwa form 3 nilikuwa head boy pale Sheikh Khalifa. Nilikuwa na matumaini makubwa sana. Kwa bahati mbaya mambo mengi yalitokea. Sponsor wangu pia alipata maradhi, akawa amefanyia upasuaji wa kichwa na mambo mengi ya kijamii na usimamizi wa shule. Nikasimamishwa masomo nikiwa form 3 term 3. Na kupitia huyu tena Profesa Mohamed Haidar na utajo wake, baadaye nikaweza kujiunga na Darul Uloom Secondary School, nikamalizia pale form 4, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa neema zake nikaweza kupita, nikaenda chuo kikuu cha Moi. Baada ya storia nyingi hapo katikati ambayo singependa kuizungumza, nilikwambia storia yangu na machozi mingi na vicheko vingi, kwa hivyo yale machozi mingi nitayaacha kwanza. Kulikuwa na purukushani nyingi hapo kitambo nimalize form 4 mpaka niweze kwenda university. Kulikuwa na scholarship ambazo ziliharibika, nilienda jeshi, sikumaliza course, lakini katika kutoka jeshi ndo baadaye kupitia kwa nitawataja, maanake ni watu ambao kwamba wamekuwa watu wa karibu sana kwangu. Waziri wa fedha Kwale County aitwa Bakari Sebe na Profesa Halimu Shauri ambaye kwamba yeye ni profesa anafundisha chuo kikuu cha Pwani. Walinipata Nairobi kama nimesangaa. Scholarship imeharibika, nimetoka kozi ya jeshi, nimetolewa kwa sababu ya watu vigogo wameleta watu wao, na nimesema siwezi rudi nyumbani mkono mtupu, afadhali nibaki chokoraa Nairobi. Wakati ule ambapo kwamba niko katika hali ya kuingia kwenye mitaani na kubaki kama chokoraa, ndio Bwana Bakari Sebe, Mungu amzidishie neema katika maisha yake, na Profesa Halimu Shauri wakanifuata wakaniambia iko nafasi tena katika maisha, usikate tamaa. Na nikupitia wao ndo wakanipeleka University of Nairobi, wakati tunaenda kuangalia zile nafasi za watu ambao kwamba wameenda vyuo wameitwa vyuo vikuu. Nikapata kumbe jina langu lipo na nimeorodheshwa kwenda chuo kikuu cha Moi. Kwa hivyo sasa ndipo baada ya pale nikakaa na wao wakanizizimisha mtima wangu, maana nilikuwa nimetaharuki, na nasema maisha hapa imefika mwisho, nimetoka katika umaskini, nimekuwa na nafasi ya scholarship imeisha, imepotea, imepotezwa. Hiyo ni historia siku ingine. Imepotezwa, si eti imepotea. Nimeenda district, nimechukuliwa katika kikosi cha usalama na niko hapa kama kiongozi katika squad yangu, lakini pia kwa sababu wadosi wamekuja na watoto wao wanataka, wamekuja na pesa, ikatokea kwamba niweze kutoka katika kikosi. Kwa hivyo nikaona nimekata tamaa kabisa, lakini kupitia hawa ndugu wawili waliweza kuniregesha moyo na kuniambia it is possible, you can start again your journey, labda hata idara ya usalama, labda hata si idara yako, labda una Mungu amekuletea, atakuletea mambo mazuri zaidi. Kwa hivyo kupitia kwao wakaweza kunizizimisha na nikaanza kukimbizia masuala ya kujitayarisha kwenda chuo kikuu. Na Mungu kama alivyo si Athumani, pamoja na purukushani nyingi, kupata na kukosa, basari nyingi, kusaidiwa kwingi, kulala njaa chuo kikuu, lakini nikamaliza chuo kikuu Moi na digrii yangu ya kwanza ambayo ni ya linguistics na mambo ya media na philosophy kiasi. Naam.
Okay. Nataka ushikilie hapo niweze kumpatia fursa. Mpenzi mtazamaji, kipindi cha takriban dakika kama 5 nilikuwa kimya kwa sababu nilikuwa nataka uweze kupata taswira kamili na uweze kupata nafasi ya kuweza kutambua ni kwa nini safari ya kuweza kuzisaidia talanta, kutembea na talanta. Sio kila mmoja anayejitolea kuweza kuzishika talanta amekuwa na wepesi katika safari yake ya kuyajenga maisha yake. Ndiposa tuko naye Bwana Mwachausa, na siku ya leo nataka nikirudi kwake tukiweza kuzungumza sasa hivi, naona amekuja studioni na bidhaa kadhaa. Hizo bidhaa nataka aweze kutujengea taswira. Ametoka katika chuo na leo hii ambayo tumekutana naye hapa, kuna tuzo ambazo zingine ako nazo hapa na kuna jezi ambazo ako nazo hapa. Tunataka tuweze kujua uhusiano wake na vitu alivyobeba siku ya leo ni upi kabla tuweze kuendelea. Naomba niruhusiwe tuweze kupata tama la maji kidogo, alafu tukirudi tutaweza kufunua funua zaidi masuala mengi zaidi.
Na mpenzi mtazamaji, karibu tena. Kama nilivyokujuza hapo awali, tuko naye Mohamed Ali Mwachausa ambaye tunazidi kuzungumza naye kuhusu masuala ya talanta na ni mkereketo mkubwa zaidi wa ukuzaji wa talanta katika kaunti ya Kwale na hata nje ya kaunti ya Kwale. Kwa hiyo karibu katika awamu ya pili, ni awamu ambayo imejaa mambo mengi zaidi ambayo tunazidi kuzungumza. Tumekuwa tukigusia historia yake japo hajaimaliza, lakini sasa hivi atakuwa anaigusia kwa kidogo, alafu tuweze kuingia katika masuala mengine ya kipindi hiki siku ya leo. Lakini kabla niweze kumruhusu aweze kuingia katika masuala yale ambayo nataka kuyazungumzia, naona umesafiri na tuzo, naomba uniruhusu niweze kuishika hiyo tuzo hata mimi, alafu kabla uweze kutueleza. Mpenzi mtazamaji, basi hii ndio moja kati ya tuzo ambayo tuko nayo katika studio zetu, na ni tuzo ambayo inaletwa kwako na mgeni wetu ambaye tuko naye hapa. Atakuwa anatueleza tuzo hii aliipataje, ilikuwaje akaipata, na nini ambacho kimemfanya yeye akaweza kusafiri nayo hadi hapa. Bwana Mwachausa, tuomba uweze kutufungua macho kidogo kutokana na tuzo hii.
Naam. Kwanza niseme tuzo hii nilipewa mwezi uliopita.
Naam.
Leo tuko mwezi wa 7, tuzo hii nilipata mwezi wa 6.
Naam.
Inasema for winning Kwale Excellence Awards 2023 Lifetime Achievement Award.
Yes.
Yani kama ambaye hawa mabwana kwa fikira zao sijui wametumia mbinu gani na watu kupiga kura na nini kusema kwamba mimi ndio winner wa Lifetime Achievement katika masuala ya kujenga jamii.
Yes. Yes.
Kwa hivyo ni tuzo ambayo kwamba naiweka karibu na moyo wangu sana, kwa sababu inaniambia kwamba yale mambo mengi ambayo kwamba labda tumewekeza mimi na wenzangu yamefua dafu na watu wanaya appreciate ama wanayakumbatia kwamba mambo ya ukweli.
Yes.
Kwa hivyo inanipatia mori zaidi wa kutaka kufanya mengi zaidi katika kumfanyia kijana wa Kwale na wa Pwani kuweza kujikuza katika talanta na masomo na mambo mengine.
Naam.
Naam.
Yes. Okay. Mpenzi mtazamaji, natumai umeona taswira ile, tunasikia kuwa chanda chema huvikwa pete, na naona umeweza kuvikwa pete hapo.
Naam, naam, naam.
Lakini ni siri gani ambayo ipo nyuma ya tuzo hii? Kwa sababu umetoka chuo kikuu, ni umejipata jipataje ndani ya Samba Sports?
Niseme tu kwamba haikuwa rahisi mpaka pale ambapo tunakuja kupata tuzo kama hii. Tulipotoka chuo kikuu, mimi na wenzangu kadhaa ambao kwamba wametoka katika mazingira kama ambayo mimi nimelelewa. Wao pia hawakuwa wamelipiwa karo na wazazi wao, walikuwa wamefanya kupata basari kwenda shule ama kulipiwa na sponsors.
Naam. Yes.
Tukajiuliza kama sisi tumetoka katika familia maskini na tumefika chuo kikuu mpaka tumemaliza na sasa hivi tumeanza kupata vibarua ama kazi, kuna wengi pale Kwale ambao kwamba wanaamini umaskini peke yake unavunjia malengo yao maishani.
Naam. Naam.
So tukaja na shirika linaitwa KWEA, Kwale Welfare Education Association, ambalo kwamba tulitengeza vijana na wasichana ambao kwamba wametoka katika umaskini na akaibuka mpaka kwenda chuo kikuu na akapata kazi.
Yes.
Tukasema tuwatembelea shule zetu, tuambie ndugu zetu maskini kama sisi kwamba hata sisi tulitoka katika umaskini ambao kwamba labda ni mwingi kuliko nyinyi, lakini tuko hapa.
Naam.
Kumaanisha umaskini sio pingamizi ya maisha yako. In fact, tukaambia uende ikawa umaskini wako ndio ngazi ya kukufanya wewe utake kuja kubadilisha kwenu na Mungu akupatie baraka ya kufanya hivyo. Kwa hivyo KWEA, kupitia KWEA tukasaidia watu wengi, mashule mengi, wasichana na wavulana wengi.
Naam.
Tukaanza fund ya kusomesha wasichana ambao kwamba labda walikuwa kwa wametungwa mimba za mapema, ambao labda wazazi wao walikuwa wanasema hawataki wasomeshe kwa sababu ni wanawake na wanawake hawana faida kwenye jamii, bla bla bla, vitu kama hivyo.
Naam.
Tukawa na Kwea Walk ambao kwamba ilikuwa kila mwaka kuanzia mwaka 2013 mpaka mwaka 2018, kila mwaka alikuwa unafanya Kwea Walk ambao kwamba inahamasisha kuhusu masuala ya elimu, especially elimu ya mtoto wa kike. Kwa hivyo tukafanya mambo mengi sana kupitia KWEA. Tukafanya projects ambazo ni za kuinua wasichana na nini, masuala ya elimu. Tukafanya connections, tukafanya career fair. Kila mwaka alikuwa tunafanya career exhibition ili watoto wa Kwale waweze kupata fursa ya kuzungumza na universities na colleges ili waweze kuona fursa nyingi ambazo kwamba wanaweza kuzipata kupitia kwa masomo, pia waweze kutamani careers fulani.
Naam.
Lakini mwaka 2018 mwezi wa pili, wakati huo mimi kama Mwachausa nimepata nafasi ya kufanya kazi na mashirika mengi Nimefanya kazi na Kenya Commercial Bank, nimeingia nikafanya kazi na under project za USAID, nimefanya kazi na Aga Khan Foundation wakati huo. Sasa nimeingia tena, nimetoka Aga Khan Foundation, nimefanya kazi na Médecins Sans Frontières kama deputy boss, ukipenda Doctors Without Borders. Sasa mimi naona mimi Mungu ananijalia na paa,
Yes.
pato langu ni zuri, lakini kila nikija nyumbani hali zile zile, kila mmoja anakuomba umsaidie hapa na pale. So nikasema kupitia kwa Kwea tumefanya mambo mingi, lakini sasa imefika mahali kwamba wakati twasubiri watoto wafike sekondari tuwasaidie upande wa Kwea, watoto wanaharibika wakiwa miaka 10, miaka 12, miaka 11.
Naam. Naam.
Wasichana wanatungwa mimba wakiwa miaka 11. Wavulana wanaanza kushika watu ngeta wakiwa miaka 12. Wavulana wanaanza kuvuta bangi na mihadarati mingine wakiwa miaka 13, miaka 12. Tukasema kuna pengo na hili pengo ni lazima lizibwe.
Naam.
Tutaliziba vipi? Tukasema tuje na mbinu ambayo kwamba inashika hawa watoto wadogo kabla wafike sekondari, tuweze kuwavukisha hapa primary ili wafike sekondari wakiwa hawajaharibikiwa. Lakini tukifanya hivyo lazima tuje tuanze kuwashika katika miaka 10, miaka 11, miaka 12.
Naam.
Ni kitu kipi Bwana Andalo ambao kwamba kinashika watoto zaidi? Hakuna kitu kinachoshika watoto zaidi kama michezo. Tukasema tukitumia michezo tuwalete watoto wavulana na wasichana katika michezo, itawafanya wafurahike kuja kwetu. Tujenge trust. Tunapojenga trust, tunaanza kuwalingania kuhusu namna ya kujikimu, namna ya kujilinda, namna ya kupata ndoto zao.
Naomba uniruhusu kidogo tuweze kupiga darubini kidogo, turudi nyuma kidogo.
Naam, naam, naam.
Nataka umezungumzia swala zima la Kwea na mkaona kuwa Kwea haitoshi kwa sababu Kwea inasaidia wanafunzi waweze kupata elimu, lakini kipindi ambacho wanataka kupata ile elimu bado kuna wengine hata wafikie kufika chuo kikuu tayari wanaharibika.
Naam, naam, naam. Naam, naam, naam. Tayari wanaharibika wakiwa wachanga.
Yes, nataka turudi pale kwa the source of fund, ama nini ambacho kilikuwa kina hiyo fedha ya kumudu palikuwa mnaitoa wapi, ama ilikuwa nyinyi kama kikundi mnachanga?
Tukiwa Kwea, kwa sababu ilikuwa tayari Mungu ametujalia tumefika vyuo vikuu na tumepata vibarua, ilikuwa tunachanga pesa zetu kila mwezi, tunaziita monthly subscription, alafu kupitia zile pesa tunazitumia kwenda uwanjani kwenda kusaidia.
Naam.
Wakati mwingine labda ile fedha ambayo inahitajika ya kufanya jambo ni nyingi kuliko monthly subscription. Sasa twatoa mifukoni mwetu tena twachanga. Baada ya miaka 5, maanake tulianza mwaka 2009 mpaka 2013 ndo tukapata mdau wa kwanza kutuhusisha katika ufadhili.
Naam.
Kwa hivyo tuseme 9, 10, 11, 12, 13, baada ya miaka 5 ndipo tukapata ufadhili wa kwanza kupitia kwa mwamvuli wa Kwea, kuweza sasa kupitia kwa udhamini wa shirika lilikuwa linaitwa Build Africa ambalo lilikuwa tunafadhiliwa na Comic Relief kutoka Ulaya, wakatupatia fedha za kusaidia shule 72 Kwale hii, shule za primary 72 kuanzia Msambweni sub county, Matuga sub county, Lungalunga sub county mpaka Kinango sub county.
Naam. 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 Naam.
Shule 72 tukizitembelea kujenga taswira ya maendeleo ya mtoto wa kike, na tulifaulu sana. Baada ya pale ndo tukaanza kama mlango wa kufungua ufadhili, wafadhili wengine wakaja
Naam.
wawili watatu. Lakini mwaka 2018 tuliposema sasa we need to change, ujue nilikuwa niko Kwea mimi kama kiungo mwenye kuleta wadau, kuleta partnership na nini, lakini nikasema tunahitaji kufanya jambo jipya, na si kila mtu atalikubali jambo jipya, maanake wajua wewe unawaza, lakini labda kuna wengine ile fikra ile focus yao hawajaifikia.
Yes. Ni kweli.
Kwa hivyo ikalazimu kwamba tuje na chombo kingine cha kuweza kufikia watoto katika ile hali changa, na ndo pale ambapo nembo ya Samba Sports ikaja.
Naam.
Kwa hivyo tulipoanza kwenda chini, tukaenda chini sasa kutumia sports, na chombo ambacho tulikitumia sasa ni Samba Sports Youth Agenda kama organization.
Naam. Kwa hiyo kitu mlichofanya, hamkufungua nyingine, lakini mlifanya mabadiliko ya Kwea to Samba.
Hapana, Kwea ilibaki vile vile ikiendelea na Samba nayo ikaanza.
Alafu Samba ikaendelea. Naam.
Lakini nikianza Samba, ujue nilikuwa kwa sasa na vyoga huku, niko Samba na pia na vyoga Kwea.
Naam.
Lakini at some point zile demand za Samba zikabidi pia kwamba niweze kuanza kusahau upande wa Kwea nishughulikie zaidi mambo ya Samba.
Naam.
Na Samba tulipoianza tulianza na watu kidogo ambao kwamba ni vijana na kuleta sasa michezo kama mfano kama kijiji kimoja, mfano kama pale Kombani, tunaleta vijiji vyote vinavyozunguka Kombani kama vijiji 16, vyote vinaleta timu za watoto under 12.
Naam. Yes.
Wakija wakicheza, tukivunja mchezo tunaanza kuwalingania kuhusu umuhimu wa kuchunga talanta zao kwa nidhamu na elimu, na pia kujikinga na mihadarati na vitu kama hivyo.
Naam. Na unapozungumza hivyo kuna kitu kidogo najaribu kukumbuka. Nimepata fursa ya kuweza kuwa katika hizo tournament zenu kadhaa, na nimeona pia mnatumia njia tofauti tofauti katika kupitisha ujumbe, mojawapo ikiwa pia ni jezi zenu ambazo nimeona kuwa mmepitisha ujumbe.
Naam, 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 naam. Naam, naam, naam. Naam, naam. Tunapitisha ujumbe kwa jezi, tunapitisha ujumbe kwa mabango, tunapitisha ujumbe kwa placards.
Naam. Yes.
Kama hii inasema "We don't just play, we unite people." Hii ni kumaanisha kwamba kama Samba Sports tunapoleta wa vijana kucheza, hawachezi tu, bali tunaunganisha kama jamii.
Yes.
Mfano kama mwezi wa 12 mwaka jana kulikuwa na purukushani nyingi, sintofahamu sehemu ya wa location, vijana wakiwindana, wakipigana visu, wakiuana kwa sababu ya uhasama wa kijiji mpaka kijiji.
Yes. Yes. Naam.
Sasa tunaposema "We don't just play, we unite people",
Naam.
tukaanza kuwaleta pamoja kupitia michezo kule Mbweka, kama utakumbuka Mbweka Soccer for Peace, tukaleta vijiji vyote 16, kila kijiji kimeleta timu yake, na tukaanza kuwalingania na tukaanza kucheza.
Naam. Yes.
Kabla kucheza, tunazungumza namna ya umuhimu wa sisi kuja pamoja, tunaleta maafisa wa usalama wa polisi, wanazungumza na wao wao wenyewe kwa wenyewe, tunaweka katika midahalo, tunatumia sanaa katika kupitisha ujumbe, tunatumia mabango, tunatumia t-shirts ambazo zina ujumbe.
Naam. Naam. Naam.
Basi zile awamu ambazo zimeweza kuwachezesha pale Mbweka Soccer for Peace kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa sita, sasa hivi kumetulia. Kwa hivyo hiyo inapeana tu ule ithibati kwamba we don't just play, we unite people, kwamba michezo yetu si ya kucheza tu, bali ya kuleta watu pamoja na kuwafungamanisha kama ndugu na kujenga urafiki.
Yes. Yes.
Unapojenga urafiki pia ni rahisi kuuza talanta yako.
Yes.
Naam.
Hivi majuzi pia nilikuwa na midahalo na wasanii na kuna malalamishi mengi sana kuwa mchezo uliopatiwa kipaumbele ni soka, na nikapatiwa hiyo kazi kuwa katika Talanta na Sanaa, kwa sababu tunasema ni familia ya wasanii na watu wenye talanta, ni lazima tuweze kuhakikisha kuwa tunapeana fursa ya jambo hilo liweze kuzungumzwa, na kwa sababu tuko na wewe na wewe ni mkereketwa, tuomba uweze kunisaidia kujibu hili swali la mtazamaji kuwa mbona soka sana na Samba Sports mmefanya nini kwa talanta zingine?
Naam. Naam, naam, naam. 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 Naam, naam. Mbona soka? Mbona soka sana? Naam. Mbona soka ni swali gumu, lakini jibu lake ni rahisi. Ni kwa sababu ni jibu la kimiundo msingi.
Naam.
Unapokuwa mitaani, mahali penye hakuna hata shilingi na watoto wanataka kucheza, watacheza mchezo gani? Soka.
Naam.
Kwa sababu soka waweza cheza na chungwa, soka waweza cheza na makaratasi ukaya. Sisi, mimi nilikuwa goalkeeper, wakiniita Peter Muhanji nikiwa mdogo.
Naam.
Mimi sikucheza ndani nikiwa mdogo. Mimi katika timu yetu ya Viembeni Msambweni nilikuwa ni goalkeeper. Tena akinitaja goalkeeper maarufu wakati ule akiitwa Peter Muhanji.
Naam.
Lakini mimi nilikuwa goalkeeper ambaye kwamba nacheza na mpira wa makaratasi.
Naam.
Ushaona?
Naam.
Tunatafuta malailoni, tunakusanya, tunafunga kamba, inakuwa ni boli.
Naam.
Kwa hivyo inakueleza kwamba kulikuwa na urahisi wa kucheza mpira wa soka kwa sababu ya urahisi wa kupata pembejeo.
Naam.
Michezo mingine kama vile volleyball inahitaji uwe na boli ya ukweli ya volleyball. Huwezi cheza volleyball na boli ya makaratasi.
Kweli.
Ni uwe na boli ambayo kwamba imepimwa uzani wake kiutaalam. Uwe na neti zile ambazo zinanunuliwa. Ushaona?
Kweli.
Na vitu kama hivyo. Ukitaka kucheza basketball vile vile huwezi cheza basketball na mpira wa makaratasi.
Naam.
Lazima iwe ni boli ambayo kwamba umelinunua na boli lake ni ghali, 4,500 boli zuri, 6,000, 7,000. Ukitaka kucheza mchezo wa inaitwaje tennis, the same. Kuna uwekezaji mwingi. Kwa hivyo kinachofuata ni kwamba unapotaka kuleta vijana kwa mchezo, Urahisi kabisa kabla hujapata ufadhili ni kwa kutumia mchezo wa soka, kwa sababu unahitaji investment ndogo sana.
Naam.
Lakini unapokuwa sasa umefanya hivyo, sasa ndio utafuta investment zingine za kuweza kuleta michezo mingine. Kama vile sisi tunapania kuleta michezo ya basketball. Tuko katika harakati.
Naam.
Sisi hata ukiangalia kwenye gari langu sasa hivi nimekuja na badminton racket na ball, kwamba pia ni mchezo ambao kwamba tunataka tuanze kuushabikia.
Naam.
Tunataka kufanya swimming pool.
Naam.
Kama umeangalia riwaza yetu ya Samba Sport, tunatengeneza inshallah, Mungu akijalia, tunatengeneza complex ambapo kwamba iko na swimming pool, iko na badminton court, iko na basketball court, iko na volleyball court, iko na long tennis na iko na indoor games.
Naam.
Kwa hivyo hiyo ndio riwaza yetu. Lakini kabla tufike kule mbele kwenye riwaza yetu, lazima tuanze.
Naam.
We bring to you political shows, sports updates and business news. Stay tuned for trusted updates.
Na mpenzi mtazamaji, karibu tena. Tulikuwa tumezama kidogo kwa sababu ya itilafu za kimitambo hapa na pale, lakini nashukuru sana kwa sababu timu nzima ya Talanta Mwanza Media katika kipindi cha Talanta na Sanaa imehakikisha kuwa tunakujia tena kwa njia mubashara zaidi. Kwa hiyo zidi kusalia nasi, tulikuwa tunazungumzia ruwaza ya Samba Sport Youth Agenda na kawa tunagusia kwa nini talanta zingine hazijapatiwa kipaumbele ama michezo mingine haijapatiwa kipaumbele. Tumejuzwa kuwa changamoto zilizopo ni za miundo msingi na vifaa vinavyohitajika katika michezo hiyo. Lakini Bwana Mwachausa, nataka uweze kutuelezea kwa sababu kuna wazi kuwa kuna bajeti ambayo inatolewa tukiingia katika serikali, kwa sababu kuna Mkenya ambaye ni mlipa ushuru na lazima tuweze kuyazungumzia masuala haya jinsi yalivyo.
Naam. Naam, naam. Naam, naam, naam.
Na sasa hivi tunazungumza wakati ambapo tuko katika serikali ambayo imegatuliwa katika ugatuzi na tuko na kaunti takriban 47.
Naam, naam. Naam, naam.
Nataka tuzungumze kuhusu kaunti ya Kwale. Tunatambua kuwa iko na kitengo cha michezo na nina uhakika kabisa kitengo cha michezo, tunapozungumzia michezo hatuzungumzii soka peke yake.
Naam, naam, naam. Naam, naam.
Fedha zinapogawanywa katika hizi kaunti ama bajeti inapotolewa haitolewi ya soka peke yake. Je, unahisi wakati tunaweza sema ndio mashirika kwa njia moja ama nyingine yanalemewa na kuweza kuwekeza katika michezo hii kwa sababu ya rasilimali, lakini kuna huku kwengine ambako serikali inafaa iweze kusimamia?
Naam, naam. Naam.
Unahisi kuna kitu kinakoseka ama ni lipi alifanya?
Nisiseme kwamba kuna kitu kinakoseka, labda niseme labda kuna kitu kingefanywa bora ama vyema zaidi.
Naam. Yes. Naam.
Ninavyofahamu ni kwamba katika kitengo cha michezo kuna kuwa na misimu ambayo kwamba michezo mbalimbali inashughulikiwa.
Naam.
Michezo ya soka, michezo ya basketball, volleyball, netball na vitu kama hivyo. Na niseme tu kwamba kumekuwa na afueni tangu ugatuzi uje, si kama vile kitambo.
Naam.
Lakini sasa tofauti ya serikali na mashirika ni kwamba serikali inafanya vitu kulingana na mgao wa bajeti pia na misimu.
Yes. Naam.
Labda akisema tunataka mwaka huu tufanye awamu mbili za michezo ya soka na awamu mbili za michezo ya basketball.
Naam.
Na kwa sababu kuna miezi 12, labda awamu moja ikifanywa mwezi wa 3, awamu nyingine inafanywa mwezi wa 9.
Yes.
Hapa katikati inamaanisha nini? Inamaanisha michezo imeisha ama vipi? Michezo bado ipo, lakini je, usaidizi upo ama vipi? Kwa hivyo nadhani pale mahali ambapo labda kunaleta ule uhaba ama pengo kubwa ni kwamba serikali inapowekeza inawekeza kiawamu, lakini shirika likisema tunafanya michezo mwaka mzima, bora ufadhili uwepo, inafanya michezo mwaka mzima.
Naam. Naam.
Sasa sisi tuna uhuru wa kufanya michezo yoyote kulingana na riwaza yetu, ama kusema kwamba tunaamini kuna talanta hii na hii, toka tuifanyie kazi. Mwenye atatunga mkono tayari tutafanya. Kwa serikali kuna protocols. Labda anasema tulifanya hii miezi iliyopita, sasa ni awamu ya michezo ya kuigiza, sasa baada hapa labda ni awamu ya ngoma za tamaduni, vitu kama hivyo. Sasa kuna mipito ya wakati kwenye serikali. Lakini pia niseme labda sisi kama mashirika tunapaswa kuwa na mazungumzo ya tuseme ya ana kwa ana ama mazungumzo thabiti baina ya sisi na serikali, ili kwamba labda serikali inaweza shawishika iseme maadamu sisi tuna programu nyingi na wakati wetu ni kidogo, basi labda tuweze kuwekeza kwa mashirika yaweze kutusaidia kufanya jambo kama hilo.
Naam.
Hilo ni jambo ambalo linawezekana, na tumeanza mazungumzo na waziri aliyeko sasa hivi Kwale County, Bi Francisca Kilonzo, na ni katika azma zetu mimi na yake kwamba tuweze kushirikiana kwa karibu zaidi ili tuone ni mambo mangapi ambayo tunaweza kuyafaulisha kwa hii partnership kuliko wakati wanafanya kazi kivyao na sisi tunafanya kazi kivyetu kama shirika.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo ni nafasi ambayo kwamba ipo na ni sisi tuanze kuichangamkia vilivyo ili tuwe na uwezo wa kupeana nafasi kwa michezo mingine kama vile basketball, netball, tennis, badminton.
Naam. Yes. Naam.
Nilikuwa na kuzungumzia hapo mwanzo kwamba mimi mwenyewe binafsi kila ninapozunguka kwenye gari langu sikosi mpira, sikosi njumu, sikosi nguo za zoezi.
Naam. Naam. Yes.
Pale jioni nitakaponipata nitashuka, bora watu wanacheza boli, mimi nitashuka nicheze nao boli. Haijalishi kama ni timu ya nyumbani ama si timu ya nyumbani. Mimi jua likinichwea Msambweni nitapiga zoezi Msambweni. Likinichwea Mombasa, bora kuna mahali watu wanacheza boli, mimi nitasimamisha gari niende kucheza boli.
Naam.
Nikisimama kama ni Nairobi wherever, bora tu niko na muda kuanzia saa 10:30 mimi naingia mahali watu wanacheza, kwa sababu naupenda ule mchezo na najua unaleta mafao gani.
Naam.
Vile vile kila ninapokuwa kwenye gari langu sikosi badminton kit. Kama nitakosa nafasi ya kucheza boli kwa sababu uwanja hakuna, labda nitapata nafasi mahali ambapo naweza kuwa na mwenzangu tuanze kucheza badminton. Kwa hivyo mimi nafanya hivi kwa sababu Mungu ameniwezesha, nimeweza kununua.
Naam.
Lakini ujue hii set kuinunua inaweza gharimu shilingi 3,000, shilingi 4,000 kulingana na ubora wa mali yenyewe.
Naam.
Alafu ununue na neti na mahali pa kuchezea. Sasa utapata kwamba mchezo wa soka umepiku michezo mingine kwa sababu ni mchezo ambao kwamba unaweza chezeka mahali popote, unaweza chezeka na almost anything ambayo iko round.
Naam. Naam.
Yeah.
Kweli kabisa. Mpenzi mtazamaji, natumai unaona jinsi mambo yanavyoweza kuwekwa wazi kabisa. Nikukumbusha kama unajiunga na sisi, tuko naye Mwachausa ambaye ni mkereketwa wa masuala ya talanta na amelonga sana, akasema endapo tunahitaji suluhu katika michezo mingine, amependekeza tu kutakuwa na ubora kama serikali itaweza kushirikiana na mashirika mbalimbali. Sijui usemi wako ni upi, sijui kauli zako ni zipi. Unaweza kuzungumza nasi kupitia comment section uweze kutueleza, je, unahisi kuwa mbali na soka kupatiwa kipaumbele, tutumie njia gani sisi kama serikali, sisi kama wananchi, sisi kama mashirika, ili kuhakikisha kuwa kila sanaa inapatiwa kipaumbele? Bwana Mwachausa, naona kando yako kuna sijui nitaiita hundi ama nitaiitaje.
Naam.
Naomba uweze kuisongeza kidogo tuweze kuitazama na utueleze imepatikanaje hasa, kwa sababu naona sijui ni hundi ama inafahamika kama nini?
Naam, naam, naam. Yeah. Asante. Hii ni hundi.
Ni hundi.
Tuseme tu kwamba pale Samba Sports tunafanya mambo mengi, si michezo peke yake.
Naam. Yes.
Tunajaribu kujenga vijana katika usanii. Tuko na kitengo kinaitwa The Shade of Samba, ambao kwamba ni vijana wasanii ambao kwamba wanashirikiana na Samba katika kupitisha ujumbe.
Naam. Naam.
Vile vile tunasaidia masuala ya mental health, tunasaidia masuala ya kuleta ajira kwa vijana wa maskani na vijana wengine.
Naam.
Alafu pia katika ushirikiano na Fazil Chinoy Fellowship kuna vijana wawili, mvulana na msichana, ambao kwamba tumewasaidia katika kuwakuza ili waweze kupandisha usimamizi wa mashirika yao na kufanya kazi ambayo wanazifanya katika jamii.
Naam. Naam.
Kijana mmoja anaitwa Amani Nuri ambaye kwamba anashughulika kujenga uwezo vijana katika mashule, literary, spoken and written language ya Kiingereza.
Naam.
Pia vile vile ethical leadership.
Yes.
Alafu kuna msichana anaitwa Mwanasha Gaserego, amekuwa shupavu sana katika kufanya kazi na wamama ambao kwamba ni widows ama wamama ambao kwamba wamepoteza mabwana zao, sasa wamefurushwa pia katika zile sehemu walizokuwa kwa sababu ni wajane, wamekosa usaidizi wa kimsingi, wako na msongo wa mawazo, wako na labda wako na utapia mlo, wako na watoto hawajui namna ya kuwasomesha kwa sababu hawana ile nguzo ambayo kwamba ilikuwa inawasaidia kiuchumi, imekwenda mbele za Mungu.
Naam. Yes. Naam.
Kwa hivyo tunaposhirikiana na Mwanasha Gaserego pia sisi tunasaidia wale wajane. Na katika hundi hili ndiko tunasaidia tuwajali wajane sako, wale wajane wa Msambweni na Mivumoni, kupitia kwa usimamizi wa Bi Mwanasha Gaserego aliwaanzishia cooperative sacco ambao kwamba kupitia kwa hiyo sacco atakuwa anawekeza, Alafu akiwekeza wanaweza kuchukua mikopo midogo midogo ambayo kwamba haina gharama nyingi, waweze kujenga biashara zao, kulipa karo na vitu kama vile.
Naam. Yes. Naam. Yes.
Kwa hivyo sisi kama Samba Sport kwa niaba ya Fazil Chinoy Fellowship tulipeana hundi la 200,000 pesa za Kenya taslim ili ziwekwe katika sako hii, wale wamama wajane waweze kwenda kuomba zile pesa wafanyie mahitaji yao, alafu waweze kuregesha, na iwe ni msingi ambao kwamba unazunguka ili kila mama mjane ambaye yuko katika hii sako aweze kupata usaidizi.
Naam. Yes. Naam. Naam.
Kwa hivyo hii ilitokea mwezi wa 6 mwaka huu.
Naam.
Kwa hivyo ni mwezi uliopita tu.
Okay. Yes.
Naam.
Okay.
Naam.
Pengine kwa niaba ya Talanta Mwanza Media niseme pongezi sana, kwa sababu sisi tunasema hiyo ni kazi kuntu, yani kazi nzuri ambayo mliweza kuifanya, kazi ambayo kiukweli ni ya kupigiwa mfano.
Asante. Naam. Naam. Asante.
Mbali na kukuza talanta, unahakikisha pia mnawezesha kina mama, mnawajali kina mama.
Naam, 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 naam.
Ya, hiyo ni kazi nzuri zaidi. Nataka kwa dakika chache angalau kama tatu hivi kabla tuweze kufungasha virago, uweze tu kutugusia ni changamoto zipi ambazo umekuwa ukipitia katika safari hii ya Samba Sport Youth Agenda.
Naam. Naam.
Je, jamii inapokeaje? Kwa sababu tunaishi katika jamii ambayo kidogo kuna, nitatumia neno la Kiingereza kwa mentality ya kuchukulia vitu somehow positive.
Naam. Mm. Mm.
Nilikuwa na kipindi kimoja, nilikuwa na mmoja kati ni kocha wa soka katika maeneo ya Tiwi.
Naam, naam. Naam.
Akasema alipata fursa ya kuweza kuandaa ligi kwa ushirikiano na washikadau tofauti tofauti, huenda pia Samba ilihusika hapo.
Naam, naam, naam.
Lakini kulipotokea kocha, nataka nitumie Musa Otieno, alipokuja kukatokea changamoto ya kuwa ame-identify watoto na ni kuwa wawe sponsored na wako tayari wasome na wacheze soka, lakini pingamizi ilitoka kwa wazazi kuwa watoto wakienda sijui kutafanyika, yani kuna dhana kama hizo kuwa anayekuja na mashirika haya anafaidi zaidi kuliko jamii.
Mm. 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 Naam, naam.
Changamoto kama hizo umeweza kusimama nazo vipi?
Ehe. Tuseme tu kwamba sisi pale Samba Sports huwa tuwapokea vijana kama volunteers kwamba wanataka kuja kupeana mchango wao kwenye jamii ili waweze kuwa kama part of Samba.
Yes. Naam. Yes.
Na mimi huwa kila anayekuja tukishamvet, tukisema anaanza shughuli, namwambia kauli moja.
Naam.
Namwambia umekuja Samba, lakini nataka ujue kwamba kazi hii ya kusaidia jamii ni kazi ambayo kwamba is the most unthankful but the most fulfilling. Kwamba kazi ambayo umekuja kuifanya ni kazi ambayo kwamba haina shukrani.
Yes.
Jamii haitokushukuru kwa hii kazi unaifanya mara nyingi, lakini ndio kazi ambayo kwamba inakupatia uliwazo mkubwa, kwa sababu kila unapobadilisha maisha ya mtu unakuwa na uliwazo mkubwa. Kwa hivyo ni pande mbili, watu wanakuwa na malalamishi mingi na expectations nyingi ambazo kwamba haziwezekani, lakini katika ulingo huo huo unapata kuna watu ambao kwamba labda umewabadilisha maisha na wanakufanya unakuwa na faraja sana.
Yes. Naam.
Kwa hivyo katika zile changamoto ambazo tunazipata katika shirika hili la Samba na mashirika mengine yote, kwanza over expectation.
Yes.
Yaani wewe labda umeweka tournament watoto waje wacheze, lakini mtu anatarajia labda uwekeze milioni, labda hata zile ambazo mmezitumia za mfukoni, lakini mtu ana expect kama ambaye kwenye fikra zake anasema mmepewa pesa nyingi na watu na mmeziweka labda mmezificha. Hiyo ni changamoto kubwa sana. Ya pili, kuna hiyo hiyo katika over expectation kwamba hili ni shirika la Samba, linaonekana kama ni shirika kubwa sana.
Naam. Yes.
Kwa hivyo mtu wengi wanakuja kwetu wanahitaji pembejeo za michezo, wanataka maboli, wanataka jezi. Tunaandikiwa emails mpaka na mashirika makubwa, timu kubwa zinahitaji usaidizi kwetu. Si vibaya, sometimes we wish kwamba tuna uwezo wa kufanya hivyo, lakini mara nyingi unapata kinachoulizwa ni kikubwa kuliko uwezo wetu. Na tukisema hatuwezi kufikia pale, kuna watu wenye wanadhani labda tumewanyima, si eti hatuna uwezo.
Naam.
Sisi twakimbia sana kujaribu kuwekeza katika michezo.
Umezungumza hivyo kanikumbusha kidogo maisha ya msanii yoyote, kwa sababu jinsi tunavyoliangalia shirika kidogo linaleta dhana ya wasanii.
Naam, naam. Naam, naam.
Vile vile msanii anapoonekana jina limekuwa kubwa, watu wanakuwa na expectation nyingi sana kwake, wanatarajia, na inakuwa katika position ya kuwa picha ambayo iko nje ni ukimwambia mtu sina, yeye anaamini moja kwa moja umemnyima.
Mm. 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 Nikuchekeshe tu, wiki mbili zilizopita nilitamaushwa.
Naam.
Okay, niliudhika, lakini alafu nikaelewa. Bwana mmoja alikuja akasifu kazi yetu sana. Ah, mnafanya kazi nzuri sana. Na sasa hivi vile ambavyo nimeona mmeingia katika partnership, usiponunua V8 wewe mwenyewe. Nikajiuliza, Kununua V8 na kufanya kazi nzuri kwa jamii ni wapi na wapi?
Hello.
Haziingiliani, kwa sababu hata fedha zikija za mfadhili haziingii mifukoni, ni fedha za kazi.
Naam.
Kwa hivyo hata kama ufadhili labda anaweza leta milioni 4 kwa mfano, katika milioni 4 labda chini ya milioni 1 ndio pesa ambazo unaruhusiwa kupeana mishahara na administration, operation.
Yes. Naam.
Kwa hivyo hata hiyo pesa ukisema unaigawanya kwa mishahara haitoshi na huwezi leta kila mtu. Kwa hivyo kitambo mpaka ununue V8 kwa pesa ya mradi, inamaanisha wewe labda umwizi outright ama umepata mabilioni ya projects ndipo uweze kufanya hivyo. Kwa hivyo zile dhana za watu pale nje ni dhana ambazo kwamba zinatamausha.
Naam.
Mtu anadhani labda vile ambavyo umepata ufadhili wa kufanya mambo mawili matatu basi kuna pesa nyingi sana.
Yes.
Mimi nikueleze, huko wakati ambapo kwamba karo za watoto wangu inabidi nizigawanye mafungu matatu kwa sababu siwezi kuzilipa kwa awamu moja. Lile pato ambalo nalipata halitoshi kulipa karo za watoto wangu kwa awamu moja, na watoto wangu wanasoma private schools.
Naam.
Kwa hivyo inabidi nimwambie mwalimu nitakulipa thuluthi, alafu baadaye nikulipe thuluthi, na mwezi unaofuata nikulipe thuluthi, kwa sababu ili niweze kukimu.
Naam.
Kwa hivyo zile fikra za kwamba labda ukiwa na shirika tayari wewe ni milionea ni fikra ambazo kwamba naomba ziwekwe pause.
Naam, asante sana Bwana Mwachausa. Kabla nikupatie fursa ya kuweza kufungasha kipindi hiki kwa kuweza kumpatia matumaini mtazamaji ambaye ako pale nje, nataka tu niruhusu niweze kuzungumza mtazamaji.
Naam. Naam, naam, naam.
Mpenzi mtazamaji, sisi ni Talanta Mwanza Media na kipindi ni Talanta na Sanaa, kinakujia kwa hisani ya hoteli ya kifahari zaidi inayofahamika kama Pride Inn maeneo ya Diani. Tuko naye Bwana Mwachausa ambaye ni mshikadau mkubwa zaidi, anafahamika kama unaijua Samba Sport Youth Agenda, basi yeye ni mkurugenzi mkuu pale na anafanya shughuli nyingi zaidi. Nataka kumpatia fursa aweze kumpatia matumaini ambaye ako pale nje. Kuna kijana ako pale nje ambaye anapitia wakati mgumu sana katika kuikuza talanta yake.
Naam. Naam, naam.
Huenda ikawa ni mwanamuziki, huenda ikawa ni mwigizaji, huenda ikawa ni mcheza soka.
Naam. Naam. Naam.
Nataka uweze kumpatia matumaini, alafu mwisho kabisa umweleze Samba Sports wana kipi kwa ajili yake na talanta yake.
Naam, naam, naam. Kwanza naomba tu niweke wazi.
Naam.
Tuondoe hii vuguvugu la changamoto.
Naam.
Kile ambacho wakihitaji kinawezekana ndugu. Ukisema utakuwa rubani, bora muda uko nao, inawezekana. Lakini ukitaka kuwa rubani lazima ujikite katika masomo. Ukisema nataka kucheza kuwa mchezaji mzuri, inawezekana, bora ujikite katika mazoezi na nidhamu. Ukisema nataka kuwa mwimbaji mzuri, inawezekana, bora ujikite katika mazoezi na nidhamu. Kwa hivyo kipi ambacho nakizungumza ni kwamba lolote ambalo walihitaji wewe kama kijana, dunia iko katika viganja vyako viwili. Ni wewe uamue unataka ama wewe uamue hautaki. Kutaka ni vipi? Kuweka malengo yako na kujikita katika nidhamu na kufanya yale ambayo yanahitajika kuyafikia malengo yale.
Naam.
Inawezekana. Haitokosa changamoto, lakini inawezekana. Mfano niwaeleze, tukianza Mbweka Soccer for Peace ili kwamba kuleta uwiano wa watu wa Waa, hatukuwa na hata shilingi wala hatukuwa na account katika hiyo project. Tulisema kile ambacho tuko nacho mifukoni tutaenda kukifanya. Tukafanya awamu ya kwanza, mwisho wa awamu tukapata ufadhili kiasi. Tukafanya awamu ya pili ya watoto, mwisho wa awamu tukapata ndugu wakaja wakatushika mkono.
Naam.
Tukafanya awamu ya tatu, kabla hata ifike mwisho, kina ndugu kina Rashid Abdalla aliingia, Best Titanium walikuja wakasema tutawashika mkono, na wadau wengine wakaja wakatushika mkono.
Naam.
Tulipomaliza hiyo awamu, tumepata ufadhili na Base Titanium ya kuchangamsha soka nzima ya Waa. Tunavyokueleza sasa hivi kuna mradi unaitwa Shifting the Sports for Waa People, ambao kwamba imeanza na baseline survey. Tunaenda kufundisha CAF D training ya makocha 20, 16 mpaka 20 wa Waa, ambapo tayari tutakuwa tumevurumisha ile soka ya Waa. Tunaenda kufundisha makoches mambo kibao ya kuweza kuchunga talanta.
Naam.
Vile vile kutakuwa na exposure visits mpaka kuchukua players kuwapeleka mpaka Nairobi, ligi ndogo na Mathare United, zile structure za kunacha talents.
Naam.
Kwa hivyo inakuonesha kwamba inawezekana, bora uwe na ile inaitwaje consistency na belief.
Naam.
Ushaona?
Yes.
Kutoka kwa tournament ambao haina hata shilingi mpaka kwa ufadhili wa mwaka mzima wa kuhakikisha kwamba tunainua talanta ya mpira ya watu wa Waa. That is a journey. Na wewe kama kijana, kama ni msanii, kama ni mwimbaji, kama wewe ni mchezaji, Bora uamini na uweke nidhamu, basi inawezekana.
Okay.
Naam.
Asante sana Bwana Mwachausa. Mpenzi mtazamaji, najua hapo ulipo hata wewe ni kama mimi tunahitaji mjadala huu uweze kuendelea, lakini sina budi kusema imetosha kwa siku ya leo. Asante sana mpenzi mtazamaji kwa kuzidi kusalia nasi na kuzidi kutazama. Nikukumbushe kipindi hiki kimekujia moja kwa moja kutoka Pride Inn kwa ushirikiano wa brand kadhaa kubwa zaidi, nikizungumzia Netflow Graphics ambayo iko hapa, nikizungumzia SN Photography na nikizungumzia pia mshikadau Kenyan Principal pamoja na Talanta Mwanza Media. Mpenzi mtazamaji, pia nikujuze tu timu yetu ambayo imehakikisha kuwa kipindi hiki kinakujia kwa njia mubashara, nikisema asante sana kwa Abdurrahman Aula, asante sana kwa mpiga picha Steven ama muite Rich Stevesti, pamoja na mnasa sauti wetu anafahamika kama Hamza Adam ambaye pia anashikilia nyadhifa ama nafasi ya DOP. Niseme shukran sana, mimi nafahamika kama Ndala Francis Dennis. Hiki ni kipindi cha Talanta na Sanaa, zidi kuwa mtazamaji bora, na hii ni familia ya wasanii. Shukran sana kwa kuwa mtazamaji bora.